Wakati huu hapa mkoani Kigoma tunakutana na wazee wetu tayari wamekwisha kuwasili hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika kwa mchezo wa hivi leo. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Mzima? Mambo mazuri?
Mzima sana.
Unatokea wapi mzee wangu hapa Kigoma?
Mazuri kabisa. Mimi nimetokea sehemu inayoitwa Kilungu huko.
Kilongo.
Ndio.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abbas.
Tuambie, mapema sana saizi inaonekana mzee wangu tayari umekwisha kufika uwanja wa Lake Tanganyika. Nini siri ya kuwahi namna hii?
Mimi ni kwa sababu nimekuja kuangalia Simba Sports Club.
Ah, ndio sababu hiyo.
Ndio.
Ehe. Kwa namna ambavyo tangu unatoka nyumbani, umeona umetinga kofia yako, jezi yako ndani, suti kama kawaida.
Ili ndio. Ndio. Ndio.
Unautazamia mchezo utakuwa namna gani?
Mimi ninavyoutazamia naona utakuwa mzuri tu, kwa sababu sasa hivi naona Simba tutachukua, hamna shida.
Simba mtachukua?
Ndio.
Mtachukua nini? Maanake kuna kuchukua kwingine, unaweza ukachukua magoli ukafunga, unaweza ukachukua magoli ukafunga, ukachukua pointi.
Tunachukua pointi, tunafunga.
Ah, mnachukua pointi na mnaenda mnafunga.
Tunafunga ndio.
Mnafunga, lakini mechi Mashujaa sio mchezo.
Basi ngoja uone dakika 90.
Eh?
Dakika 90 utaona.
Hizi za Simba na Mashujaa ndio zitatuonyesha.
Ndio. Ndio.
Sisi tutarajia labda watu wa Kigoma hapa, kwa sababu Mashujaa ipo kwenye hali ngumu kwenye msimamo, mngejaribu kuiombea, kuisupport ili ifanye vizuri, hata iendelee kubaki, ili muendelee kuiona Simba.
Ndio. Sawa.
Eh?
Ndio.
Kwa nini hamjafanya hivyo? Kwamba hamjamuiombei Mashujaa ifanye vizuri, kwa sababu inaweza ikashuka daraja ikipoteza mchezo.
Tunaiombea na yenyewe, hamna matatizo.
Mnaiombea, lakini sio kwa mchezo wa leo.
Ndio.
Eh? Lakini sio kwa mchezo wa leo. Yaani mnaiombea lakini sio mbele ya Simba. Sawa mzangu, shukrani. Ngoja niongee na ndugu yangu hapa.
Ndio.
Sogea hapa ndugu yangu, njoo kwa huku.
Haya, asante.
Vipi bwana? Pandisha kidogo kofia hivi tuonekane vizuri.
Safi sana.
Mzima? Unaitwa nani mzee?
Shwari kabisa. Naitwa Isaac Kamonyo.
Bwana Isaac, tuambie namna ambavyo umejiandaa mapema hii katika uwanja wa Lake Tanganyika kwenda kushuhudia mnyama Simba.
Kwanza ni fursa ambayo nilimwomba Mwenyezi Mungu amesaidia kuitumia hii fursa ya leo. Baada ya Mashujaa kupanda, niliomba Mungu kwamba ili Simba ingie Kigoma. Bado nzuri Simba kaingia Kigoma na leo ni mechi ya Simba na Mashujaa.
Ah, uliomba Mungu.
Kwa mechi ya leo mimi niko Simba, pia niko Mashujaa kwa sababu ni nyumbani.
Sasa unajigawaje?
Ila mechi ya leo Mashujaa nisamehe.
Eh?
Mashujaa nisamehe.
Kwa nini sasa?
Mechi ya leo Mashujaa nisamehe.
Kwa nini?
Ashinde mechi zingine tofauti na mechi ya Simba.
Yaani wewe unakuwaje mpenzi afu unachagua?
Asichagui. Simba ndo timu yangu. Mashujaa ni timu ya nyumbani.
Maana Mashujaa imeponzwa, tunakuwa timu ya nyumbani. Sio timu yako, ila tu ni kwa sababu ya nyumbani.
Mashujaa ni timu ya nyumbani.
Sio yako, ni ya nyumbani.
Sio ya kwangu, sio ya kwangu.
Ah, ni ya kwenu, sawa.
Ila kinyumbani Mashujaa ashinde mechi zijazo, ila sio mechi ya Simba.
Ashinde mechi nyingine.
Mechi zingine zote.
Kama mechi ya nani na nani?
Kama mechi ya mtani Yanga, ashinde, ashinde, ashinde.
Ah, ashinde na Yanga. Okay. Unakumbuka hii Mashujaa waliwahi kuwafunga pale Dar es Salaam?
Nakumbuka sana. Nakumbuka sana.
Ilikuwaje hiyo moment?
Kipindi kile unajua tena mchezo unaweza kubadilika, lakini kipindi kile Simba ilikuwa hajawa sawa kama kipindi hichi.
Ah, kipindi ilikuwa kali.
Sasa hivi iko vizuri sana, sasa hivi iko vizuri sana.
Wewe ukiangalia Simba unaona eneo gani linakuvutia sana sasa hivi?
Yaani Simba sio eneo gani, maeneo yote yako vizuri.
Eh?
Yako vizuri.
Baada ya kusikia Mwamba Lusaka amesamehewa, nini kilikuja?
Mamba Lusaka alisamehewa juzi na jana ametinga Kigoma hapa. Nilifurahi sana kwa sababu haitokea makosa. Alifanya makosa, baadaye uongozi umekaa kwa hoja tumsamehe.
Wengine wanasema amesamehewa kwa sababu Simba ndio chama, chama ndio Simba. Yaani bila chama Simba hamna chochote.
Hapana, chama ni chama, Simba ni Simba. Chama ni mchezaji, Simba ni klabu. Chama kiondoka wanaingia wengine.
Lakini wanasema kwamba bila yeye timu inapata shida kupata matokeo.
Waongo sana. Mbona mechi ya juzi tulishinda? Alikuwemo
Ah, ile na Tembo.
na Tembo.
Ah, wote wanasema Tembo si nani tu wale.
Yaani Simba na Tembo. Tembo na Simba nani mkali sana?
Eh? Watu wanasema Tembo wale ligi daraja la ngapi huko mbali kabisa mkoani.
Sawa, hata leo Chama hayumo.
Ah, leo cheza leo.
Chama hatocheza. Hatocheza.
Eh?
Chama hatocheza.
Alafu mnakwenda kuonyesha watu bila chama kwamba mnaweza.
Tunapiga, tunapiga, tunapiga yani.
Hata watu wanakumbuka bila.
Hawa watoto, Mashujaa watoto. Kwa Simba, Simba mwaka huu na usajili huu, hauna unamjua Jobe?
Usajili wa dirisha dogo.
Hauna msikia sikia?
Namjua.
Basi ndio muone leo.
Ah, leo ana balaa.
Leo yuko uwanjani.
Jobe huyo.
Unamjua Kibdi, mkadaji? Shida sana.
Ni hatari.
Sana.
Kwa leo kazi ipo hayo.
Leo kazi ipo. Leo Simba wana kazi, kazi wanao Mashujaa.
Ah.
Simba wana kazi, kazi wanao Mashujaa.
Kazi wanao Mashujaa.
Yeah.
Kwa ukifika saa 12 hapa tunajua nini kinaendelea.
Sio saa 12, yani hapa saa 10:30 tayari matokeo tushapata uwanjani.
Dakika 30 za kwanza tu.
Da, hata nyingi hizo dakika 15 za awali.
Saa 10:30 tayari.
Simba yuko mbele anaongoza.
Kwa hiyo ngapi sasa kama mapema hivyo dakika?
Hapo mimi nachokiomba Simba funga hata matatu yanatosha.
Ah, matatu.
Kwa sababu wakipiga zaidi tunaweza kuumia sana Kigoma.
Shukrani sana.
Haya noma sana.
Ah, poa poa.
Haya.